Hii pesa itaenda itachukuliwa kwao, na sisi tutakachoambulia sisi ni hamna kitu. Ni bora huyu tumalize. Nikafika mahali nikawa nimeshindwa kweli nguvu ya kusema nifanye nini. Nikawa nimemuunga mwenzangu mkono lakini kishingo upande. Nikamuunga tu mkono lakini ilikuwa kishingo upande, nikamkubalia. Basi siku hiyo hiyo kukafanyika mazingira, akatafutwa dada mmoja, ni dada wa kujiuzauza hivi. Siku hiyo hiyo ambayo huyo dada alikuwa anajuana sana na Lameki. Alikuwa anajuana sana na Lameki. Basi Lameki kumbe akaongea na yule dada. Muda anaongea mimi mwenyewe nilikuwepo. Na muda huo tulikuwa sehemu moja. Tulikuwa sehemu moja lakini alimpigia simu yule dada. Alikuwa kila tunapokaa tumekaa sehemu kidogo ya starehe, lakini alikuwa anachomoka kidogo anaenda pembeni, anaongea na simu. Kumbe ndio ilikuwa mipango sasa ya kumleta yule dada wa kujiuza, ili pafanyike pale namna yoyote kijanja, ili mradi yule dada atumike kama chambo cha kuweza kuanza kumaliza Fredi.
Pesa muda huo ziko wapi? Ziko benki au mnazo?
Pesa muda huo tulikuwa tumezichimbia sehemu ambayo ni sehemu yetu ya makazi tunapolala. Tulifukua chini, tulifukua chini ardhi. Tulikuwa tumechukua, kunajua kule kwetu kuna ile wanaita mizula, yale makofia wanavaa marasta. Yale wanavaa yanafikaga mpaka mgongoni, makofia makubwa sana, marefu sana.
Marefu.
Marefu sana, na linavutika lile kofia. Basi tukajaza ile hela kule ndani. Baada ya kujaza ile hela, tukaenda tukafukua sehemu, tukafunga vizuri kabisa, afu tukaweka ile hela pale chini kwa usalama. Yani tulikuwa hatujiamini kama kweli ile, maana kila baada hata kuiona ile hela tulivurugwa kidogo, kila mtu alikuwa anameshikwa na butwaa anashangaa hela.
Hela nyingi.
Hela nyingi sana. Hela nyingi kwa kweli, na ndio maana ile hela kidogo shetani akaingia katikati. Basi yule dada alipokuja, kwa dada wa kule wanajiuza kidogo warembo warembo sana. Kaja dada mmoja mrembo tu, baada ya kuambiwa afanye kipi, na yeye hakukataa kwa sababu alikuwa ameambiwa kuna pasenti atapata. Na kazi yake akaambiwa tu utakapomchukua bana huyu ambaye ndo Fred sasa, utakapomchukua, mtakapoenda wewe kunachotakiwa pale ujisogeze sogeze karibu yake, yani ujifanye unampetipeti, mradi mwisho wa siku uondoke naye. Na yule dada kweli akafanya hivyo, akaambiwa pasenti atakayepewa, akaona sawa. Maana Bwana Lameki alimwambia wewe, sisi tutakupa 800,000 kwa kazi hiyo tu. Yule dada akaona hii hela nyingi, kwa nini katae? Basi akafika akamshawishi kule, akamshawishi vizuri, Fred akaelewa. Na pale kidogo tulikuwa tayari tumeshalewa sana na Fred. Sasa siku hiyo akawa anakunywa kweli kweli. Sasa sisi alishaniambia nani Lameki tokea hatujaingia kwenye hizo sehemu kwamba sisi tusilewe sana. Sisi kwa sababu tunataka tufanye tukio tusijichanganye tukashindwa kujielewa. Sisi tukae naye lakini tulewe kawaida. Ila vinywaji vile vinaitwa tu ili mradi mwenzetu alewe alewe sana. Basi na kweli ile njama ikawa inaelekea ikifanikiwa. Mwisho wake huyo dada akafanikiwa, akaenda wakachukua chumba na Fred. Sisi tukamwambia Fred, ngoja tuendelee kukaa baa, tuendelee kumaliza malizia vinywaji.
Fredi atangulia.
Fred atangulie. Basi Fred akafanya nini? Fred akatangulia. Fred alipotangulia akaenda na yule dada. Yule dada kuna dawa fulani tulikuwa tumempatia, ni dawa za na kule tunazitumia kama tunachanganyaga sana kwenye Vitu vya kuvutavuta, unajua kule ukifika kuna namna unakuta unapitia sehemu unatumia vitu vingi sana. Kwa hiyo tukawa tunatumia vitu kama madawa madawa fulani hivi ya kama ya kulevya. Sasa muda mwingine anachanganywa na unga, huo unga kwa mtu mgeni ambayo ukijaribu kuupitia unaweza hata ukalazwa hata hospitali hata siku 3. Basi ndo kitu ambacho alipewa yule dada, akaambiwa hii ukimchanganyia tu kwenye pombe itabidi uondoke naye hapa na vinywaji vyenu.
Mambo yote anafanya Lameck.
Lameck anafanya. Mimi ni bado muda huo nimekaa sema kwa sababu tu ile pombe niliyokunywa ikawa inanipa kidogo ka ujasiri ka kujitoa akili, lakini bado akili ilikuwa inakataa hicho kitu. Basi akachukuliwa akaondoka naye yule dada na Fredi. Kilichoendelea huko, yule dada akatekeleza yale maagizo aliyopewa, zikapita kama dakika 15 hivi. Dakika kama 15 hivi takriban, nadhani ilikuwa dakika kama 15. Maana tulimwambia kabisa kwamba wewe sasa umwangalie, kwamba ukimuona kabisa huyu amesinzia kabisa, hata ukimtingisha ukimfanya hivi haelewi, basi si ndo tushtue. Basi baada ya hivyo dada kweli akatekeleza, akatupigia simu akatuambia njoo muone mtu wenu. Hatukuchukua muda tukakimbia kule ndani. Tuliondoka kimya kimya pale, hamna mtu ambaye alijua kinachoendelea. Tukaenda kule ndani tulipokuwa wamekaa, kiukweli tulijiandaa mpaka na silaha kabisa.
Mlikuwa na silaha.
Tulikuwa na silaha, tulikuwa tuna makoti makubwa tumevaa, na tulikuwa tuko na zile sime kabisa, zile sime za Kimasai zile kama unazijua. Sasa kwenye makoti yale tumezifunika.
Kila mmoja nayo, wao walikuwa nazo Fred tu. Nani huyu?
Lameck. Lameck alikuwa na ya kwake na mimi pia nilikuwa na ya kwangu. Sasa kilichotokea tukaingia kule ndani, tukaenda. Lakini muda huo mpaka tunaenda kule ndani, mimi pamoja na pombe yote, lakini bado nina hofu. Bado inakataa.
Roho yako inakataa.
Ni kama vile tu nafosiwa tu na kina ibilisi basi. Tukafika kule ndani, tukamkuta kweli Fred amelala kama vile mtu ambaye kidogo kama vile mtu amenusu kaputi. Sasa cha kufanya pale mimi sielewi hata kitafanyika nini. Na tumeingia tumefunga mlango, muda huo tumefunga mlango.
Dada yupo hayupo?
Yule dada tulipofika pale ndani tulimkuta. Hatukutoa zile silaha wala nini. Tukamwangalia tu yule hapo hapo Lameck nikamsikia amwambia njoo, njoo tuongee huku nje. Yeye ndo alikuwa anajuana sana na yule mdada. Basi akatoka nje kwenda kuongea naye. Lakini muda huo wote mpaka nilikuwa natamani nikimbie, maana waliniacha mwenyewe ndani. Lakini hazikupita dakika akarudi, nikamuuliza huyu dada mmemalizana vipi? Akaniambia huyu dada tumemalizana. Si baada ya kutoka tu hapa. Baada tu kutoka hapa. Huyu dada tumemalizana. Si baada ya kutoka hapa mimi nitajua namna ya kumpatia mzigo wake. Basi akaniambia muda huo, akaniambia hebu mchukue, mshike miguu na mshike mkono tumweke hapa chini haraka. Nikamwambia kwa kweli mimi siwezi. Sija. Baada ya kuona mimi najivuta vuta, alitoa simu kiunoni na kuipitisha kwenye kichwa cha Fred. Kuipitisha kwenyewe ni kwamba alipitisha maeneo ya shingo, na maana akatenganisha kichwa na kiwiliwili.
Akakata.
Akakata vile vitu. Kamkata kichwa kikaenda pembeni na kiwiliwili kikakaa kivyake. Kwa kweli hicho kitu nilishindwa kuamini kama ni kitu kinatokea mbele ya macho yangu.
Hukuwahi kuona wala kufikiria.
Sikuwahi kuona kabisa. Kilichotokea pale nikaanza kuvurugwa.
Maana nakumbuka tulivyoingia tu ndani tena, alivyorudi ndani baada ya kumalizana na yule dada akafunga mlango na funguo. Na ndo tukio akalifanya hivyo ghafla bila mimi kutarajia kwamba ndo jinsi ilivyokuwa inatakiwa kumalizwa. Sasa mimi kwa jinsi yale madawa nilivyojua, nikajua yule labda tukifika pale tutamuongezea tu dozi na atakufa katika mazingira kama hayo Ya usingizini.
Ya usingizini.
Lakini kitendo cha kinyama kilichotokea pale cha haraka haraka bwana Lameki kutoa ile sime na kumtenganisha kilinifanya nichanganyikiwe, nikashindwa kutulia. Nikawa nahangaika chumba kizima, namuuliza Fredi, namuuliza Lameki, Lameki imekuwaje sasa, mbona unamuua kinyama hivyo? Unaona? Lameki akaniambia kuua ni kuua, hata kama tungempa nini. Nikashindwa kuelewa, maanake muda huo nilikwanza sikuweza kuangalia, nikawa nimejibana chini, nimekaa chini, nimejificha kichwa. Yaani mimi mwenyewe nimeinama chini nashindwa kuangalia, maana siamini kama kile ni kichwa.
Sasa ukawa kama umechanganyikiwa sasa.
Kabisa nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa. Ikafika hatua Lameki akaona sasa hakuna namna zaidi ya kugeuka kwangu. Aidha anitulize kwa namna yoyote ambayo anaijua, ambayo mimi sikujua atataka kufanya nini. Lakini kilichotokea nikaona na mimi kwa sababu nilikaa chini kama nimejificha, sitaki kuona mwili wa mwenzangu. Akanipiga teke pale chini na kuninyoosha. Baada ya kuninyoosha akaniambia sasa naona na wewe unataka kuyaona mauti.
Sasa akataka hata kudhuru na wewe.
Akiwa ameshikilia ile sime anataka na mimi kunichinja. Kwa kweli tena akaniambia na ukitaka nikupitishie haraka haraka ni upige kelele. Kwa kweli nikabaki na tapatapa nikiwa chini. Nashindwa kuelewa niongee nini ili ndio yule bwana aniache salama na mimi. Ikabidi tu nimwambie bwana, mimi nilijua kuua tutaua tu. Nilitaka na hata mimi nilitaka tumuue.
Sasa ukaanza kujitetea.
Lakini sikutarajia kama haraka haraka litachomoka sime imshukie huyu bwana kwa staili hiyo. Ndio maana nimechanganyikiwa. Nikawa sasa kama naomba msamaha, natetea kidogo nafsi yangu. Akanisikiliza kwa namna maneno yangu nilivyoongea haraka haraka pale. Nikamuona ametoa mguu, maana aliniwekea mguu kwenye kifua. Nikaona ametoa mguu, akaniambia simama. Nikasimama. Mwili mzima unatingishika. Mwili mzima unatingishika kwa ile Kutetemeka kwa ule uoga.
Kutetemeka.
Akaniamrisha kwamba nikae vizuri nisitetemeke. Lakini nikawa bado siwezi. Nikawa natamani tena kurudi chini, ila nikawa naogopa nisije nikaonyesha sana udhaifu pale, yakanikuta na mimi majanga. Kilichotokea pale nikajitahidi kwa kiasi fulani, nikawa kama najihisi nimetulia, lakini kumbe bado. Akaniambia kitu cha ajabu, akaniambia shika hii sime. Ile ambayo ile sime yenyewe ina damu. Nikimwangalia pale chini huko ndugu yangu. Akaniambia shika hii sime. Nikashika ile sime. Nikiwa natetemeka. Baada tena ndo nikazidi kutetemeka zaidi. Baada ya kuona ile sime nimepewa mimi. Mpaka ile sime ikadondoka.
Ikadondoka saa yenyewe.
Ikadondoka, maana yake kwanza aliniambia kitu cha ajabu baada ya kunipa ile sime akaniambia hebu kata, hebu nikufanya unanikata mimi.
Umkate yeye.
Nilishangaa sana hicho kitu kwanza. Sikuweza. Ndio nikaonyesha zaidi kwamba mimi ile tukio sikuwa nimejiandaa kama hivyo. Sikuweza kabisa, nikabidi ile sime idondoke chini. Akaokota ile sime na kuniamrisha tutoke, tuondoke. Nikamuuliza sasa tunamwachaje? Akaniambia sasa tutampeleka wapi? Sisi tutoke twende kwenye hela. Tukatoe hela pale, tujue namna kufanya. Tuondoke.
Na kweli tulipofika pale, tulivyoondoka pale, mimi muda wote nilikuwa nashindwa hata kumwangalia, yani mpaka yule bwana mauti yake anatokea, sikumwangalia kabisa tena pale. Baada ya kushuhudia amekatwa kichwa vimetengana na mwili, sikuweza kumwangalia. Basi tukatoka hivyo hivyo taratibu, tukaenda haraka haraka, tukafika ile sehemu tulipochimbia ile pesa, tukaitoa ile pesa. Baada ya kuitoa ile pesa, tukasema, akaniambia sasa Lameki, turudi mjini.
Mwende mjini.
Turudi mjini. Nikamuuliza tena mara nyingine, kwa hiyo tunamwacha kweli yule mtu? Akaniambia yule tunamwacha, watakuja ndugu zake kumchukua. Basi nikawa sina namna, tukaondoka pale. Tukaondoka tukarudi mjini mpaka maskani tulikuwa tuna chumba tumekipanga. Karudi mpaka sehemu hiyo tunayokaa. Tulipofika pale na ule mzigo wetu tulifika nao pale, manake tuliondoka usiku. Usiku hivyo hivyo tukaondoka mpaka kufika kule. Baada ya kufika sasa, kilichotokea tukakaa, mimi mwenyewe nikawa najua ile hela mwenyewe naweza hata nisipewe, maana hela yote sasa ikawa iko chini ya mamlaka ya Lameki. Kwa hiyo mimi nikawa nataka tu kufuata kile ambacho kitatokea. Nikawa niko chini yake sana. Sasa kilichotokea baada ya siku ya kwanza, ya pili ilivyofika, bado tukawa hatujaongea chochote kuhusu ile hela. Ikapita kama wiki, hatujapata taarifa ya kilichoendelea wala nini. Hatujui chochote kuhusu yule bwana, mambo ameishia wapi au nani kamchukua. Basi baada ya kufanya ile tukio pale, tukawa tumepanga haraka haraka cha kufanya, tuchukue ile hela yote tukimbilie mjini, twende mjini.
Mwende mjini.
Lameki ananiambia sasa, na mimi haraka haraka muda ule akili ilikuwa ishavurugwa, nikawa tu na kitakacho ongelewa mimi nafuata hicho hicho. Baada ya Lameki kuniambia sasa hapa inabidi twende mjini, nikasema sawa, nikawa sina cha kufanya. Nikasema sawa, nikawa mimi sasa masharti yake yote anayopanga mimi nayafuata. Basi tukawa tunataka kujisogeza mjini, lakini kikajitokeza kitu kingine cha ajabu sana.